Hi guys, I hope wote mko poa, wazima. Nina furaha sana. Na sauti yangu naongea kidogo kwa sababu ni usiku mkubwa sasa hivi narekodi hii video. Ni saa 6 kasoro. Kwa hiyo nikipiga makelele nitawapigia makelele watu ambao wameshalala. Why nimerekodi hii video muda huu? Nimekuja hapa kuzungumza na nyinyi kwa wakati huu kwa sababu. Unajua kwa nini? The good news is coming. Good news, good news, good news, good news, good news. Kwa wale wote ambao walikuwa washanyong'onyea, washakata tamaa, wanasema itakuwaje sasa, nilikuwa nishajipanga, nasema pengine nitapata fursa niende nikatafute maisha, nitapata fursa nikapate nafasi, namshukuru Mungu hivi na hivi, zile hope nyingi kama zote kama mnajua. Lakini baadaye wakasikia mambo puu, jamani, oh, sijui huko kushafungwa, sijui ugonjwa, sijui nini, sijui. Yani niliumia kichwa nilivyosikia, niliumia kichwa sana. Kwanza nilisikitika. Kama kuangalia video yangu iliyopita niliongelea hapa. Kiukweli iliniuma ile video, yani iliniuma vile naongea, lakini nasema da, sijui itakuwa kwa yule atakayeisikia, atakayeiona video hii, kwa sababu najua itamkatisha tamaa. But guys, my people, msikate tamaa. Good news is coming. Mambo yanakuwa mazuri very very soon. Yani pengine kwenye siku 3 zijazo au 4 nawaletea hapa habari njema kuwa mambo yameshakuwa boom. Yani kila kitu kiko okay. Nina furaha sana kwa sababu wanasema ukishiba wewe mkumbuke na mwingine ambaye hajashiba. Usifurahie tu kuwa mimi ndio nimeshashiba hivi na hivi na nini. Kumbuka kuna mtu mwingine ana njaa, anatafuta chakula kama hicho na yeye apate, hata kama ni tonge moja tu ulilopata wewe. Mkumbuke kuna mwingine anaitafuta hilo tonge. Kwa hiyo unasema, Mungu, namuombea na yule mwenzangu aweze kupata hili tonge moja tu na yeye angalau kama nilivyopata mimi. Ndivyo nawafikiria nyinyi rafiki zangu hapa, ndugu zangu wapenzi wote mnaoniangalia. Kitu ambacho nimekuwa nikisisitiza kila siku hapa, wewe ambaye umekuwa ukinifuatilia, unaangalia video zangu zote zilizopita na nini, na unafurahia ninachokuletea hapa, na unafurahia ninachokifanya hapa, kwa sababu unaona huenda kikakuvusha au pengine kimekuvusha. Usiangalie tu video hii bila kubonyeza subscribe. Unajua kwa sababu gani nasema hivyo? Nasisitiza ili ninapokuletea video zingine za habari zinazofuata nzuri nzuri, mambo mazuri, uwe wa kwanza kupata hiyo taarifa. Usiangalie tu video alafu ukashindwa kusubscribe. Je, video inayofuata kuna nini kinachoendelea hapa? Kuna habari njema gani? Utajuaje? Huwezi kujua. Kuna wengine wana namba zangu, pengine kwenye namba anakuwa nachelewa kujibu, lakini ukiwa na umebonyeza subscribe hapa, yani ile nimeweka tu bila hata kuniona kwenye namba yangu au kuniona kwenye page yangu yote ambayo umenifuatilia na nikakupa hapa, tayari pap unapata taarifa kuwa he, sasa mambo yameshakuwa okay. Kwa hiyo unaponifuata kule kwenye namba, yani tayari una jibu lako la uhakika kwa dada, tayari nimeshaona umeweka video, umesema mambo yamekuwa okay, sasa naomba tufanye kazi. Vipi sasa kuhusu nafasi yangu? Hapo mambo yanakuwa mazuri. Lakini unaangalia tu how subscribe, unaangalia tu vipi video nyingine inayofuata nimeongelea nini, utaelewa nini? Huwezi kuelewa chochote, mambo yatakupita. Please subscribe ili uendelee kujua kinachoendelea. Mambo mazuri yanakuja. Nimefurahi sana kwa sababu najua kuna wenzangu hapa wataweza kuvuka kupitia hii nafasi. The good news is coming. Tafadhali usisahau jambo nilokuambia hapa. Kusubscribe ni jambo la muhimu sana ili uweze kunifuatilia, upate majibu ya hii good news.